Ulikuwa upokee simu zangu mume wangu.
Simu. Yasinta. Tena ushukuru simu zako bado zinaita. Ilitakiwa usinipate kabisa.
Naomba nisamehe my dear.
Nikusamehe. Nikusamehe kwa lipi wewe mwanamke? Kwa kunifanya zuzu ama zoba kwa kipindi chote? Kwa kunisaliti?
Mume wangu. Naomba twende sehemu tukazungumze.
Mimi niende na wewe sehemu kuzungumza? Hilo haliwezekani.
Nakuomba mume wangu tukazungumze. Nakuomba basi wangu. Basi.
Sina cha kuzungumza na wewe Yasinta.
Tunacho mume wangu. Tunacho, hujanisikiliza.
Sidhani. Yasinta, ondoka. Talaka yako itakufuata huko huko uliko.
Talaka.
Wewe usije ukasogea hata sekunde moja.
Hujasema unaenda wapi? Umeingia huku unalia.
Halo Dasomoe. Upo wapi?
Yasinta, mbona unalia? Haya, umekumbuka nini mpaka umenipigia?
Nataka nikuone dada yangu.
Leo hii umekumbuka nini mke wa balozi?
Nataka kujua naweza kupata magari ya lazima ya kunifikisha huko.
Sijui, sijasafiri kitambo kweli.
Dada, nikizidisha usiku mmoja tu kwenye huu mji nitakuwa kichaa mimi. Nahisi kuchanganyikiwa mwenzio. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie ya Rabbi. Mungu nisaidie. Mungu niepushe kwenye hili, nivushe. Mungu nisaidie.
Dada, hujaniambia tunaelekea wapi?
Wewe twende tu please, twende.
Hujaniambia tunaelekea wapi?
Shida yako si pesa bwana. Nitakupa tu, usinichanganye na wewe. Nashakwambia twende.
Chakula tayari. Nilikuwa nakuuliza utakula sasa hivi au baadaye.
Mwamini, umewezaje kuingia chumbani hapa bila hata kubisha hodi? Ungeweza ukagonga hodi.
Nimesema samahani lakini.
Yaani hivi ndivyo ambavyo mnaishi na dada yako, kwamba ukitaka kuingia tu pa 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 pa, umeingia ndani bila hata tahadhari, bila hata kubisha hodi.
Hapana. Ni kugafirika kwangu tu kibinadamu.
Dada yako Chiku yuko wapi? Maana hata kwenye simu simpati.
Amepata matatizo kidogo.
Tatizo?
Ndio.
Tatizo gani? Na mimi mume wake sijui chochote.
Naunguza.
Sasa mbona unaondoka usemi chochote? Wewe mwanamke hajatulia kabisa.